Na mtazamaji wa Bedtime Story, leo tunakutana tena darasani katika swala la mahusiano ama katika swala la mapenzi. Huwa kuna aina nyingi sana ambazo zinaashiria kwamba mtu uliye naye hakuhitaji tena ama upendo wenu unakwenda kufika mwisho. Sasa wakati mwingine unaweza ukawa upo kwenye mahusiano aidha na mwanamke ama na mwanaume, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo anavifanya lakini kwake yeye vinaashiria kuwa mapenzi yako yamefika mwisho, lakini kwako ukawa bado unampenda. Sasa ni vitu gani ambavyo wakati mwingine unatakiwa kuvijua na kuvifahamu? Endapo ikitokea ni kwamba ili uwe na option mbili za moja kati ya kuendelea naye au kuto kuendelea naye. Na hatuna nafasi ya kupoteza muda, sasa twende darasani moja kwa moja. Leo tutaangalia tabia za mpenzi ambaye amekuchoka ama hakuhitaji tena, kwa sababu kama tunapata nafasi ya kuwa kwenye mapenzi na tunawapenda watu, lakini ikifika wakati kwamba upendo unakwenda kufika mwisho, kwa maana kwamba hakuna namna tena ya kusababisha nyinyi mkaendelea kuwepo kwenye mapenzi.
Everything you know is in your mind.
Ikitokea umepata bahati ya kuwa kwenye mapenzi na mtu ama ukawa uko kwenye mahusiano na mtu akawa anaonyesha dalili ambazo kwanza ukawa ni mtu ambaye una force mawasiliano, jua kabisa kwamba upendo kwake umekwisha, lakini kwako bado unampenda. Wakati mwingine huwa inatokea kwamba una date na mtu lakini wewe ukawa unajipa umuhimu sana katika maisha yake, lakini yeye amekuwa ni mtu ambaye kila siku lazima umtafute na kila siku unakuwa ni lazima ufanye jitihada za kuhakikisha kuwa unampata.
Are you all my personal dreams?
Yaani ukiona kwamba unatumia nguvu nyingi sana kuforce mawasiliano na mtu, basi tambua kwamba upendo wako tayari ameshauchoka, kwa sababu mtu hawezi kuachwa pasipokuwa na kitu kinachosababisha kuachwa. Sasa hii inatokea kwamba huwezi kuachwa pasipo na mtu kuwa amesababisha wewe kuachwa. Kwa hiyo ukiona kwamba mpenzi wako anaipiga chenga ile nafasi yako, basi jua wazi kwamba kuna mtu ambaye tayari amesha replace nafasi yako. Kwa hiyo ukishaona dalili za namna hiyo, unatakiwa kuacha kabisa kabisa kumtafuta huyo mtu, kwa sababu kabla ya kukwambia neno sikuhitaji, basi kuna viashiria ambavyo vinakwenda kuonyesha kwamba mapenzi yenu yamefika mwisho. Kwa hiyo usipochukua hatua mapema, basi utajikuta kwamba unaumia. Kitu kingine ni kwamba unaweza ukawa una chat naye, unamsemesha kitu hiki, lakini akawa ni mtu ambaye anageuka katika mawasiliano yenu. Yaani unamsemesha kitu hiki alafu yeye anakujibu kitu kingine. Kwa mfano labda unaweza ukamtumia message mambo, afu yeye akakujibu ukamwambia mzima, afu yeye yani kuna lugha fulani hivi za kimapenzi zikawa zinakosekana, kwa sababu mara nyingi katika mapenzi huwa kuna lugha fulani ambazo huwa zinatoa faraja. Mfano mtu anaweza akakutumia meseji vipi baby, alafu mwenzio akakujibu poa, yani hii inaashiria kwamba bado mpo katika mapenzi. Lakini ukiona kwamba mtu unamtumia meseji unamwambia mambo, alafu anakwambia niambie, basi ni kitu ambacho hakileti maana katika mahusiano. Kwa hiyo ukiona kwamba mtu unamwambia hiki alafu yeye anakwambia kitu kingine, basi jua wazi kwamba mapenzi yenu sasa yamekwenda kufika mwisho.
Are you all my personal dreams?
Ukiwa kwenye mapenzi na mtu alafu anakuwa ni mtu ambaye sababu anayokutafutia itakufanya wewe ujione kwake yeye hauna thamani, hauna umuhimu wala hauhitajiki.
Everything you know is in your mind.
Ni hivyo. Utakuta baadhi ya watu wapo kwenye mapenzi, sasa inafika stage Mpenzi wako amekuchoka, unaweza ukampigia simu, labda ukawa unahitaji kuzungumza naye vizuri, kuzungumza naye lugha za mapenzi, au ukataka tu kujua kwa nini labda anakuwa kimya, aidha nyakati za mchana kutafuti asubuhi au nyakati za usiku, akakwambia tatizo lako una mambo mengi. Kwa hiyo ikitokea kama mpo kwenye mahusiano alafu mtu akikwambia kwamba una mambo mengi, huwa inaashiria vitu vingi sana, kwa maana hauko kia naye, yani umepunguza upendo naye, na wakati mwingine ukawa ni mtu ambaye hauna tabia hizo, isipokuwa ni mtu tu ambaye anakutafutia sababu ili muweze kuachana. Na ikitokea ukapata bahati mbaya mpenzi anakuambia kwamba na kuona una mambo mengi sana, basi ujue kwamba ameshapata mwingine na anahitaji kuenjoy na huyo mwingine. Kwa hiyo ikitokea kwamba uko na mtu alafu kuna vitu ambavyo huvipendi, umeona, mnaweza mkakaa chini ukamwambia bwana, kuna moja mbili tatu, basi mnaweza mkakaa chini na mkavimaliza hivyo. Lakini ikitokea kwamba kila unapohitaji kutengeneza amani alafu unakuta kwamba yani yeye si mtu mwenye kutafuta amani, bali ni mtu ambaye yani mwenye kutaka kuvuruga mapenzi, basi jua wazi kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye hakufai. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa kuna vitu ambavyo unataka kujua kwa mpenzi wako, labda unataka kujua afya yake, unataka kujua kwamba ameshindaje, lakini anakuambia kwamba mimi naona kwamba una mambo mengi, basi au mimi nakuacha ufanye mambo yako kwa sababu naona una mambo mengi. Wakati mwingine hauna hizo tabia. Kwa hiyo ukiona kwamba mtu anakuambia kauli za namna hiyo, kama hautaki kuumia, basi unaweza ukamwacha, au kama bado unahitaji kuendelea naye, basi ukubali maumivu, kwa sababu ukishamuona mtu anakuambia hivyo, basi hujue kwenye moyo wake haupo tena. Kitu kingine ambacho kinaashiria kwamba mapenzi uliyokuwa nayo tayari yamesha mkifu mwenza wako, basi ni kuto kukushirikisha katika mambo yake au katika mipango yake. Kikawaida ni kwamba watu tunapokuwa katika mapenzi, basi unakuta kwamba lazima tunashirikishana. Yani kikawaida ni kwamba huwezi kufanya kitu bila kumshirikisha mpenzi wako, kwa sababu unapotaka kufanya moja mbili tatu ni kwamba lazima umwambie, umshirikishe mpenzi wako kwamba baby, nataka kufanya moja mbili tatu, unaonaje au unawazaje katika hili? Umeona? Sasa huwezi ukafanya kitu pasipo kuchukua go ahead kutoka kwa mpenzi wako.
Are you all my personal dream?
Kwa hiyo ikitokea kwamba kuna maisha ambayo mlishazoeshana kushirikishana katika baadhi ya mambo, alafu ikifika hatua ukiona kwamba mwenza wako hakushirikishi katika baadhi ya mambo, au wakati mwingine unamwambia kwamba bibi, unaonaje hiki kiatu, au nahitaji tuanzishe biashara fulani, kwa hiyo nahitaji tuchange kiasi fulani ili tuanzishe biashara yetu.
Everything you know is in your mind.
Kwa hiyo ukiona kwamba hamna vitu vya namna hiyo, basi tambua kwamba kuna mtu ambaye anashirikishwa katika mipango hiyo. Kwa hiyo wewe nafasi yako tayari inakuwa imeshakwisha, kwa maana kwamba huyu si mpenzi wako tena, ama huyu si mume wako tena. Niite mjumbe Taila, chizi wa mapenzi. Niseme kwamba shukrani kwa kunisikiliza na nikukaribishe kwa wewe ambaye haujasubscribe bado katika YouTube channel hii ya Achuzi Mapenzi. Nikusii usiache kusubscribe, kulike na udondoshe comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita naye.
Are you all my personal dream?